Tatu tatu viatu, 3,000 viatu, karibuni sana wateja.
Njoo kwenye ofisi ya chama unauliza
3,000 viatu, karibuni sana wateja. 3,000 viatu, karibuni sana wateja. 3,000 viatu, 3,000 viatu, karibuni sana wateja. 3,000 viatu, karibuni sana wateja. 3,000 viatu, karibuni sana wateja.
Zungumza neno hapa hapa. Mussa Bakari Mussa yuko wapi? Azungumze neno hapa. Zungumza na vijana hawa. Ongea na vijana. Mmemuona baba yenu? Huyo ndio kombe huyo. Zungumza neno hapa. Sawa jamani. Njoo kwenye chama. Njoo kwenye chama.
Katika mnapoishi wengi hamwezi kufanana.
Ataingia.
Tunarudi pale pale. Ukisema maneno.
Huyu hapo. Mussa Bakari Mussa mbunge wetu. Chuma hicho.
Mussa Bakari ndio diwani, Kombe Saponda ndio bunge. Kwenu kuna leo tarehe 29 ili kufanya mabadiliko katika eneo letu. Sawa jamani? Karibuni sana. Karibuni sana.
Kazi kwa uwazi na tunatimiza ahadi kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa.
Hapa si mwingine ni chama cha ACT Wazalendo. Tuko katika kamvasi ya nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu. Leo tukiambatana kabisa na mwamba mgombea ubunge jimbo.
Letu na Temeke si mwingine ni mpambanaji, mwanaharakati wa kweli asiye hofu na kitu chochote. Ni mwamba aliyekaa gerezani kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, ni mwamba aliyepigwa risasi kwa ajili ya wananchi, si mwingine ni Sheikh Ponda Issa Ponda, ambaye Sheikh Ponda Issa Ponda leo yuko live katika kampeni zake za kuonana na wananchi live, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, akiambatana na mgombea wa nafasi ya udiwani kata hii ya Tandika, Musa Bakari Musa Ponda leo yuko live.
Huyo Ponda mnamjua? Ponda mnamjua? Ponda mnamjua? Ponda mnamjua? Huyo hapo huyo Ponda.
Wafanya biashara.
Live hapo bila chenga. Huyo hapa, John hapa pana neno kidogo, kuna swali. Kuna swali kidogo hapa. Calm down, calm down, calm down. Kuna swala kidogo la kiuzushi lakini utaliweka sawa. Tena la maendeleo. Swali la maendeleo hapa.
Musa Bakari, Musa Bakari.
Habari. Unaitwa hapa. Hapa, pita hapo, pita hapo, pita huko. Pita huko. Huyu hapo diwani nimekuletea. Na mbunge nimekuletea huyu hapo. Ulikuwa unasema Ponda hawezi kuja hapa, lazima aje, anaomba kula. Kumbe tumeelewana sasa.
Mwenyewe aje. Tuliamua kwa makusudi, mimi Temeke naijua sababu naishi na watu, lakini tuliamua sisi tufanye kampeni hizi za nyumba kwa nyumba sababu tatu. Kwanza kabisa tukutane na watu, tusikilize yale ambayo tunaona kwamba haya ndio yale yanawagusa kwa namna moja nyingine. Lakini pili, tuangalie mazingira yale maisha kwa ujumla, tuwe na picha halisi ya kile jambo, ili tukipata fursa ya kwenda huko mbele tukazungumze kitu ambacho tunachokijua. Na alhamdulillah, kwa muda tuliozunguka tumeyasikiliza mengi kabisa. Tumesikiliza masuala ya afya, masuala haya ya kutozwa maiti gharama, madai ya kwamba watoto watatibiwa bure na wajawazito, lakini jambo hilo sio kweli. Hospitali kwamba elimu ni bure, lakini sio kweli. Siku zote michango ya siku zote ni kubwa kwenye elimu. Haya mambo yote ni mambo ambayo yanaweza kabisa yakarekebishwa. So ilikuwa ni mambo ya usimamizi, mambo ya utetezi. Na sisi tukaenda bungeni tukafanya, na haya tulikuwa tukiyafanya kabla hatujaenda bungeni, masuala ya kusimamia mambo ya binadamu, haki za watu, ni kazi ambayo tumeifanya kwa muda mrefu, ambayo tunaamini kabisa tukienda kule tutayazungumza katika platform ambayo ni muhimu na yenye nguvu ya kisheria. Kwa hiyo tunaomba ridhaa yenu twende kule tukafanye.
Huko leo katika ofisi ya CCM.
Nimeridhika na hilo. Na asante sana. Tumemaliza. Nashukuru sana.
Huko Mchicha ofisi ya CCM.
Asante sana. Asante sana. Kila la heri. Inshallah, kila la heri. Oktoba tuna tiki, lakini tiki kijani. Tiki angalau. Hiyo muhimu sana. Muhimu sana.
Kasalimia hapo. Haya, anakuja kuwasalimia shehe jamani. Bandikeni shule hiyo, shule ya umma nyinyi vipi mnajenga?
Mgombea udiwani hapa, mgombea ubunge hapa. Matatu hapo, matatu hapo, matatu. Katika watu naoamini Temeke ndio hao hapa ninawaona.
Mambo vipi? Na kuna habari gani bwana na zetu za kibiashara bwana?
Mwambie neno.
Jamaa, tunaombeni kura zenu. Naitwa Musa Bakari Musa.
Maana tuna mambo mengi tunakwenda kila kitu.
Huyu anaitwa Sheikh Ponda Issa Ponda.
Kazi na dawa, kuna jambo gani la kibiashara?
Yeye anagombea ubunge katika jimbo la Temeke. Sasa kama liko jambo lolote au mada mnataka kutuuliza, karibuni.
Vipi kazi? Nakusikiliza. Ongee.
Ushauri.
Kila heri. Muhimu sana jamani. Kila
Yaani ukimwona shehe unatosheka mwenyewe. Hauna semaje wa shehe zangu? Ukimwona shehe Ponda unatosheka mwenyewe na maswali. Subiri kidogo anavuka.
Wacha apite, wacha apite.
Subiri kidogo pita. Haina shida mheshimiwa, twende twende. Mheshimiwa kishakubali mwenyewe yuko lazima. Haina maneno mambo.
Ah, dereva hapo.
Jamaa tunaombeni kura zenu kwa Musa Bakari gombea udiwani. Tunaombeni kura zenu jamani.
Ni kweli kumbe ndio ila ubofeni. Bwana, mimi kama kawaida nagombea udiwani wa kata hii. Naomba kura zenu jamani. Umepata. Naomba kura kwa usiku. Haina tabu. Sawa. Huyu bwana katika miongoni mwa wadau wakubwa wa Tandika hii, huyu ni mmoja wapo.
Naam. Basi jambo
Hapa. Kwa ni mtu ambaye anahitajika kusaidia
atusaidie sisi au ajifanyie kazi jambo lake.
jambo lake.
Hilo kwake.
Haya.
Weka, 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 weka pale, weka tena, weka pale.
Hapo kwa
Hatuwezi kurudi nyuma. Hatuwezi kurudi nyuma. Ongeza mwendo, Tandika yetu isonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma. Hatuwezi kurudi nyuma. Hatuwezi kurudi nyuma. Ongeza mwendo,
Lazima kuendelea ziwe.
hatuwezi kurudi nyuma.
Jamani, habari zenu. Kuja hapa kuwaomba kura. Ifikapo tarehe 29 Oktoba, nendeni mkapige kura, mchague Sheikh Ponda Issa Ponda kuwa mbunge na Mussa Bakari Mussa kuwa diwani wa kata hii ya Tandika. Tunaomba msifanye makosa, na hivyo vipeperushi tunavyowapa wafikishieni na watu wengine ambao hawatabahatika kuwaona. Asanteni sana. Lakini pia dada yangu anaandika majina ili ya kukumbushana siku ya kupiga kura, na muende mkapige kura.
Asante sana.